1945 huko New York Marekani, alizaliwa mwamba aitwaye Larry Tesla, na akili pana, ubongo uliotanuka na fikra angavu ndio zilikuwa sifa zake tangu akiwa utotoni. Wazazi wake walimpeleka shule moja ya ufundi iliyoitwa Alto Palo Research Center, miongoni mwa shule bora kabisa za kiufundi. Ilipofika mwaka 1973, Larry akagundua kitu kiitwacho cut, copy and paste, na mpaka wewe ambao unatumia hivi sasa cut, copy and paste kwenye kompyuta, jua kwamba Larry Tesla ndo aligundua hiyo. Nasi Mpenja TV siku ya leo tunakuletea miongoni mwa watu ambao wana cut, copy and paste kutoka katika kile ambacho anakifanya Haji Manara. Namzungumzia Abadepa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz. K4 Security ndo kampuni kubwa kabisa ya ulinzi Tanzania na inatushika mkono. Ungana nami kuanzia sasa mpaka tamati, na hizi zifuatazo ndio kazi za Abadepa kutoka kwa Haji Manara mpaka Abadepa. Karibu
Ni upumbavu kabisa.
Semaji la wananchi.
Ah, sitaki interview. Sitaki interview kabisa. Sitaki. Sitaki. Huu ni upumbavu.
Nasikia mmekutwa na corona bwana.
Haiwezekani hata mara moja. Sitaki interview. Sitaki interview. Huu ni upumbavu. Haiwezekani wachezaji sita wote waonekane na virusi. Eh? Leala katumiwa message kwenye email yake kwamba yuko negative. Hii haiwezekani. Hatuchezi. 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 Hatuchezi.
Abadepa, mambo vipi?
Bwana freshi.
Uko poa?
Bwana mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Nataka kufahamu kwanza, ilikuwaje idea yako ya kumuiga Haji Sunday Manara? Kwa nini sio watu wengine?
Kwanza haikuwa jambo rahisi sana kwa sababu kwanza mimi ni mpenzi sana wa Manara. Unajua Manara ana content nyingi sana. Binafsi sikuwa mpenzi, sikuwa mshabiki wa mpira. Lakini Manara the way anavyofanya, usemaji wake, jinsi anavyoconvince watu kushabikia mpira, ufuatiliaji, mi binafsi kama naona kama ni comedy anaifanya. Nilivutiwa na nikaona basi ngoja nianze kufanya.
Kwa nini kwenye sanaa ambayo unaifanya unajidecorate, yani kwa maana unapaka vitu, unapaka unga, sijui ni sabuni, unapaka nini kwanza?
Ile ni unga wa dengu. Ni dengu leo wa kupikia vibadia.
Unga wa dengu, kwa nini unapaka vile?
Unajua mi binafsi kama ningesema nianze kumreact Haji Manara, ningetumia hivi ngozi yangu jinsi ilivyo, mtu yoyote asingenijua kwamba huyu anawasilisha kitu gani. Kutumia kupaka unga na maana kwamba ile jambo limfikie mtu moja kwa moja kwamba huyu anachokifanya ni anamuiga mtu fulani. Yeah.
Nataka kufahamu maandalizi yako huwa unafanyaje fanyaje, kwa sababu Haji Manara akikaa kimya na maana nawe hauna kitu cha kufanya.
Vipo binafsi kwanza zamani sikuwa nawaza kama naweza nikafanya kitu kama hiki. Lakini Manara alikuwa na content nyingi kipindi yuko Simba na mpaka sasa hivi yupo Wananchi Yanga pale. Kwa hiyo sometime napitia zile interview zake za zamani, sometime naangalia interview zake za sasa hivi. Hata kama akifanya jambo, hata caption yake tu akiandika, mimi naweza nikapata kitu huko. Mara nyingi tunatumiaga tekniki hizo.
Labda mara baada ya kumuiga Haji Manara, matokeo yamekuwaje katika mitandao ya kijamii, lakini hata katika jamii inayokuzunguka?
Haikuwa jambo rahisi. Haikuwa jambo rahisi sana kwa sababu kwanza siku ambayo anatambulishwa kuwa yeye ni msemaji wa Yanga, mimi nilikuwa natoka Segerea naelekea Mbagala. Kipindi hiko ilikuwa kama mida ya saa 1 hivi, nikafikiria nikiingia mtandaoni naangalia makomedian wengi sana washafanya fanya content zao yani. Nikasema ili na mimi nifanye, nifanyeje? Nikatumia muda mwingi sana mpaka inafika mida ya saa 6 usiku ndo nikaja kupata suluhisho kwamba ukifanya kitu fulani huenda utabarikiwa. Haikuwa jambo rahisi, hata mtu yoyote nikimshirikisha, bwana naomba uje kunisaidia kunishoot, aliogopa. Kwa sababu Haji Manara unajua sio mtu mdogo. Mimi na imani kwamba hapa Tanzania mtu ambaye anaweza kaitikisa Instagram, ukimtoa Diamond Platnumz basi anafuata Haji Manara. Kwa hiyo baadaye nikampata jamaa yangu mmoja kunisapoti, nikatengeneza chupa zangu kama Mike. Nakumbuka ile content ambayo nazungumzia mimi Haji Sunday Manara, na nazungumzia kwamba sasa hivi naingia katika usemaji wa timu ya Yanga. Ndio clip yangu ya kwanza kuifanya. Hata pia nilipopost I say nilitukana matusi mengi sana. Yeah.
Mimi nataka tukitoka hapa Abadepa twende ukatuonyeshe namna unavyoandaa kwenye ofisi yako, unavyoandaa hizo mic, unavyodecorate mwenyewe, unavyopaka huo unga, ili mtazamaji naye aone, lakini hata pia ambaye anahitaji kufanya sanaa kama ya kwako wewe ajue maandalizi yanakuwaje na ugumu upo kiasi gani.
Haina shida. Haina shida.
Inawezekana.
Inawezekana sana.
Baada ya kumuiga Haji Manara, watu wali react vipi kwako wewe?
Binafsi kulikuwa na ugumu, tena ugumu mkubwa sana, kwa sababu kuna watu walihisi kama mimi yani nanyanyasa labda rangi. Kuna wengine walichukulia kama mimi labda natusi, kwa sababu hakuna kitu chochote ninachokifanya. Mimi naheshimu kwa kila mmoja. Kwanza Haji mwenyewe ni mtu mzima ambaye namheshimu pia. Kuna baadhi ya watu walipokea vizuri, walijua kama hii ni burudani kwa sababu mimi ni comedian. Lakini kuna watu wengine walichukulia kwamba mimi nimetusi. Kwa hiyo walikuja katika peji yangu comment, ukiziangalia clip za chini zilikuwa zina comment mbaya mbaya, chafu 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 chafu. Lakini baadhi ya watu ambao nilikuwa nao karibu walinishauri, wakaniambia wewe usijali. Yaani hiyo ni kawaida, ukitaka kufanya jambo kukutana na vitu kama hivyo, changamoto kama hizo ni kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendelea kufanya. Na kumbukumbu mzuri hapa Tanzania kuna mtu anaitwa Baraka Magufuli. Alisha kumuiga mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Sawa, ni mtu mkubwa sana Tanzania na alifanya na akapokelewa vizuri. Haya, ukiangalia kama Brother Mpoki alisha kumuigia vile vile mheshimiwa Komba. Sawa, anaweka tambi kubwa, anaweka masharubu, anamuiga. Ni kitu cha kawaida tu, lakini basi tu binadamu jinsi wanavyopokea. Lakini sasa hivi nashukuru kila mtu kashazoea.
Haji Manara mwenyewe ameshawahi kuona kazi ambayo unaifanya kwamba unamuiga kiasi hichi?
Kwa kweli hajawahi, sitaki kuwa muongo, hajawahi kucomment wala kulike katika peji yangu. Ila na kumbukumbu mzuri, kuna siku moja aliingia katika Insta story. Niliweka status picha ambayo nimechukua mwili wake afu juu nikaweka kichwa changu ambacho nimepaka rangi. Aliingia pale akaview alafu akatoka. Yeah.
Labda una malengo gani sasa? Ni kuendelea kuifanya hii kazi ambayo unaifanya kumkopi Haji Manara, ama unahitaji sanaa yako ibadilike kwa namna gani?
Mimi ni msanii. Unajua msanii ni mtu ambaye hakai kwenye karia moja. Ni mtu ambaye anabadilika badilika. Na mategemezi mengi sana, nataka nifanye vitu vikubwa. So Manara tu peke yake, kwa sababu mule mule nyewe na mix clip za aina mbalimbali tofauti tofauti. Ya wategemee hivyo tu.
Mimi nataka kwanza twende tukaone namna gani ambavyo unaandaa vitu vingine tutavizungumza kipindi ambapo unaandaa kazi yako.
Asante.
Bana, twende tukamuone Abadepa namna gani ambavyo anafanya mpaka kazi yake inakamilika, mpaka kutengeneza ile clip. Clip inakuwa muda gani?
Azizidi sana 1 minute. Yeah, imezidi sana dakika 2.
Namna ya kutengeneza clip ya dakika 1 ama dakika 2 kwa ajili ya kumwiga tu Manara. How to be Haji Manara. Hili pia ni funzo. How to be Haji Manara. Hii kazi anayokwenda kutufundisha Abadepa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma kamera ni Kihone Jeana, na hii ni Mpenja TV, KFS Security, watu shika mkono. Twende tukaone. Yes, hivi ndivyo namna ambavyo Abadepa anaandaa kazi yake. How to be Haji Manara, na hapa ndipo ofisini kwake. Haihitaji hata mambo mengi sana. Huo unaoona ni unga wa dengu ambao ameununua na anakaa nao. Enjoy mzee wangu. Baba, unga unao kila siku au imekuwaje?
Ya, ukiisha huwa nanunua. Lakini huwa nanunua kilo moja. Unakaa, unaweza watu wakasongea hata ugali.
Haumizi machoni hivi?
Mara nyingi sana unanisumbua kwenye chafya. Ukikaa mwingi sana kwenye pua hapa huwa napiga chafya.
Baada ya hapo sasa kinachofuata ni kitu gani?
Hakuna chochote kinachofuata zaidi hapo tena, mimi natiririka tu na content zangu. Kipindi hiko nishaandaa content za Haji Manara.
Basi wacha tusubiri. Mwanamichezo, enjoy kitu kutoka kwa Abadepa. How to be Haji Manara. Haihitaji mambo mengi. Unga tu wa dengu. Shilingi ngapi huo?
Huu hapa kilo unauzwa shilingi 2600.
Bwana, 2600 unakuwa Haji Manara. Haya.
Njoo nivalishe kapelo yangu.
Baada ya hapo mzee wangu kitu kimeshakamilika sasa, ehe.
Nivalishe.
Lazima uvae na kofia.
Na mawani.
Kama Bugati.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Hapa tayari sasa hapa.
Nataka kufahamu zile clip ambazo huwa unazitengeneza za Haji Manara. Huwa inakuwaje? Unazisoma, unazisikiliza kwa muda gani mpaka unakuja kukopi na kupaste kile ambacho anakifanya Haji?
Natumia muda mwingi sana. Mfano labda maneno anavyoyazungumza, zile slogani za movement ambazo anazozifanya, full body movement zake anazozifanya, kwa sababu Haji Manara ni mtu ambaye mwili wake umechangamka changamka anapozungumza hadi anapofanya jambo lolote lile. Yeah, na mimi inabidi niigize vile vile.
Nataka tuigize clip moja hapa ya Haji Manara.
Okay.
Clip ipi ambayo tunaweza tukaifanya haraka haraka yani?
Haraka haraka.
Mtangazaji wangu yupo pale.
Ah, kuna mtu anakuhoji kabisa.
Mara nyingi huwa ananihoji mtu.
Che, njoo kwanza bwana, njoo bwana tu, njoo bwana tuone bwana, njoo tuongee bwana. Chukua vifaa, na vifaa vyake kumbe.
Ana vifaa vyake, ana mic yake, ana kila kitu ya.
Okay. Nataka kufahamu pia ukiwa unafanya hivi process nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani maandalizi ambayo kile unachokifanya mpaka unakuja kuipost Instagram, muda gani?
Bwana, yani muda mwingi nautumia kwenye kuisoma tu clip. Au caption ameiandika, nataka nifanye ile caption yake kuwa clip. Ehe, natumia muda mwingi sana kufanya vile, lakini kwenye kureact yani ni muda wa dakika 2 au 3 tu mimi nishamaliza.
Clip gani hapa tunaweza tukaigiza? Nataka unitajie clip ambayo ilikuwa maarufu maarufu kisha tuifanye.
Okay. Maarufu maarufu ambayo nilikuwa naulizwa swali la nani Faisal. Kwamba Haji Manara umemfunga viatu Fei, alafu unaonekana kama umemfunga na mpira.
Mwanamichezo, hiyo clip inayofuata hivi sasa ndo tutaifanyia. Itazame kwanza hiyo kisha uone Abadepa alifanyaje. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera Kihone JR.
Hawana matatizo.
Semaji la Yanga.
Malizia Dila Boss Bugati.
Sawa Bugati.
Yeah.
Bugati, ulisema hutoweza kuwa msemaji wa Yanga na sasa umekuwa msemaji wa Yanga na Yanga yenyewe haifanyi vizuri. Unalizungumziaje swala hilo?
Of course nilisha kusema kwamba siwezi kuwa Yanga. Mimi na GSM, mimi nina pesa. Mimi na yule Hess naweza kumwajiri akaja kuwa dereva wangu. Lakini maneno ya kishabiki tu.
Na vipi kuhusu swala la Feitoto? Maana inasemekana tangu ulivyomfunga viatu na umemfunga mpira kabisa hawezi kucheza.
Inawezekana kweli hilo. Ni
Bugati. Bugati.
Wewe, wife wangu ana akili nyingi sana. Wife wangu ana akili nyingi.
Bugati, naomba nijibu swali moja.
Sitaki interview. Sitaki interview. Sitaki interview.
Bugati. Bugati.
Wewe nafungulia mbwa. Fungulia mbwa.
Semaji la Yanga.
Malizia Dila Boss Bugati Triple King.
Ulisema huwezi kuwa msemaji wa Yanga na sasa hivi umekuwa msemaji wa Yanga. Vipi kuhusu swala hilo?
Yeah, of course nilishai kusema kwamba mimi siwezi kuwa Yanga. Mimi na GSM, mimi ni tajiri. Mimi na yule Hens naweza nikamwajiri akaja kuwa dereva wangu. Lakini ni maneno ya kishabiki tu.
Na vipi kuhusu swala la Faisal Toto? Maana tangu umemfunga viatu na umemfunga mpira kabisa.
Inawezekana lakini
Mume wangu hapana. Hilo hawezi kujibu. Hilo hawezi. Hawezi kujibu.
Wewe sitaki interview.
Hawezi.
Mwanamichezo, hicho unachokishuhudia ndicho ambacho kilitengenezwa hapo.
Mke wangu ana akili sana.
Eh bwana, inatosha. Kitoto unataka kulijibu.
Unajua mimi nafanya kila kitu ambacho anachokifanya Haji Manara. Of course yeye anavyozungumza, unajua kuna maswali mengine. Hii niliona sijui ni memes ya mtu kaandika pale kwamba Feitoto tangu afungwe kiatu na Manara kwamba amefungwa na mpira, kwa hiyo hakuplay part yake vizuri. Kwa hiyo mimi nikasema hii ngoja nitembee nayo, lakini ili nitembee nayo Watanzania wasinifikirie vibaya au hata kwamba timu isinifikirie vibaya. Nikaona ili nimuingize mke wangu.
Ngoja kwanza niongee na mke wako. Wewe si umekata mke wako si ndio amekukataza usijibu? Habari bwana.
Salama tu.
Kwa majina,
Naitwa Patricia.
jina la usanii?
Hilo hilo Patricia.
Patricia.
Yeah.
Kwani unamkataza huyo asijibu swali la Feitoto?
Waandishi wa habari ni wambea sana. Wanaweza wakaweka hilo neno wakaliongeza maneno na kama maneno. Kwa hiyo mimi sitaki matatizo na mume wangu kabisa. Mume wangu unajua ninapata shida yani kumplease usiku ninavyompepea. Jamani hapana.
Kazi hii unaoifanya ina kukosti kiasi gani? Ina gharimu, ina changamoto gani?
Hii kazi acha tu. Hii kazi ina changamoto zake kwa upande sisi wanawake. Unajua? Yaani sijui niliongelee vipi, lakini kwa mfano unajua kuna DM nyingi, unaelewa? Tunafanya kazi ya sanaa, tunaonekana na Watanzania wengi nje ndani ya nchi, si ndio? Kwa hiyo DM zinakuja za wanaume wengi. Unaweza kukuta mwanaume mmoja ameku DM. Unaona, unaelewa? Ukamwongea naye vizuri, anaenda tena mwenzie anamwambia nenda pale kam DM. Nenda, lakini namkumbuke na mimi nina moyo, naweza nikamkubali mmoja, unaelewa?
Patricia, wanakuchanganya.
Yaani ni wananichanganya bala, unamkuta mtu mzuri hivi umempenda, anakuja mwingine, yani ni tafalani kabisa. Kwa hiyo jamani, mimi ninachowaambia kabisa, wanaume tafadhali msitujaribu, tunajaribika jamani, na sisi tuna mioyo.
Huyo ni Patricia bwana. Mimi nimeenjoy kuongea naye, lakini pia tuna cameraman hapa kipindi tunamalizia interview yetu, lakini pia tunamalizia kile ambacho amekiandaa Abadepa kwa wakati wote. Sanaa kubwa, sanaa iliyotukuka, sanaa iliyoje bwana. Mpenja TV ni sehemu pekee ambapo unapata vitu kama hivi. Habari yako mzee wangu?
Ah, safi safi.
Kwa majina?
Omari Kimweli.
Omari, wewe ndo mwandishi wa habari wa Bugati, si ndio?
Ndio.
Hii kazi unaoifanya unapata ugumu wote?
Ah, kwa mimi sipati ugumu wote kwa sababu mimi sionekani, nipo tu nyuma ya kamera, sauti yangu tu ndio inasikika. Ndio.
Kitu gani hasa huwa unakifurahia zaidi unapofanya kazi na Abadepa ambaye yeye anamuiga Bugati?
Ah, yani kwa kuwa ni mimi kabla hapo tayari ni msanii, yani shabiki wake. Kwa hiyo vile anachokifanya huwaga nakifurahia, na enjoy. Na enjoy kazi yangu.
Basi bwana mwanamichezo, mimi nimepiga story na cameraman hapa, nimepiga na Abadepa, nimepiga lakini na Patricia kuhusiana na hiki ambacho wanakiandaa na hiki ambacho wanakifanya kwa wakati wote. Sina lingine la ziada, I hope utakuwa umeenjoy sana kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Hii ni Mpenja TV, naitwa Watan Abdulaziz, K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono. Ukihitaji ulinzi wa aina yoyote, gari lako, we mwenyewe, nyumba, shughuli, go down, wafuate K4S Security. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye.